Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kuungana na waliotangulia kumshukuru Mungu kwa yote aliyotujalia, na leo saa hizi tuko hapa kufanya kazi tuliyojipangia. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi pamoja na uongozi mzima wa Shirika la Reli Tanzania kwa kunikaribisha kwenye tukio hili muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Napenda nikiri kuwa nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Kama nyote mnavyojua, moja ya ahadi ambazo tumekuwa tukizitoa mara nyingi ni kuikamilisha au kukamilisha ujenzi wa reli hii. Taifa letu, ndani ya taifa letu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kipaumbele, yani moja katika ahadi zetu ni kuendelea kutekeleza miradi ya kitaifa ya kimkakati iliyoasisiwa ndani ya awamu ya 5 chini ya mtangulizi wetu mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hii ndio sababu nimefarijika sana leo kuwepo mahali hapa kuweka jiwe la msingi la mradi wa reli kutoka hapa Mwanza hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 341 ambayo kama ilivyosemwa itagharimu shilingi trilioni 3.1. Nimefarijika kwamba kazi tuliyoachiwa kama anavyosema siku zote tunaiendeleza. Na napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wote mliojitokeza kwa wingi kwenye shughuli hii. Hii inaonyesha kuwa mnatambua umuhimu wa mradi huu kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania, nchi yetu Tanzania inatekeleza sera ya uchumi wa viwanda ambayo tunatarajia kuzalisha mazao mengi sana ya kilimo, kuchimba madini kwa wingi na kuzalisha bidhaa za kiwandani kwa wingi. Katika hali hii tunahitaji njia bora na za gharama nafuu za usafiri na usafirishaji wa watu, malighafi na vifaa na bidhaa zinazotoka kwenye viwanda. Matumaini yetu, reli hii tunayoijenga itashusha gharama na kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari zetu na sehemu za ndani za nchi yetu na hata nchi jirani. Kama mlivyoambiwa kwamba reli hii tutakwenda nayo mpaka Kigoma na kwa upande wa pili tutakwenda nayo mpaka karibu na mipaka ya nchi jirani. Nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote kwamba nanyi mnalipa umuhimu swala hili. Lakini niseme tu kwamba moja ya mambo yanayotajwa kukwamisha kasi ya ukuaji wa uchumi barani Afrika ni kutokuwepo kwa miundombinu imara ya usafiri. Tafiti zinaonyesha kuwa ukosefu na ubovu wa miundombinu sio tu unachelewesha usafirishaji wa bidhaa au bidhaa na watu, bali pia unaongeza gharama za bidhaa kwa 40%. Hii ndio sababu biashara kati ya nchi za Afrika kuwa ndogo, chini ya 20%, wakati nchi za Marekani na Asia ni 40% hadi 50%. Lakini kwenye nchi za Ulaya ni 60%, kwa sababu miundombinu yao ya usafiri na usafirishaji imekaa vizuri zaidi. Zaidi ya hapo, ukosefu na ubovu wa miundombinu ya usafiri hufanya uwekezaji barani Afrika kuwa mdogo, takriban ni kiwango cha 3%. Sasa mradi huu tunaowekea jiwe la msingi leo, nimefarijika sana kwamba leo tuko hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli kutoka Mwanza hadi Isaka. Kama mlivyosikia na nyote mnavyofahamu, mradi huu ni sehemu ya mradi mkubwa wa reli kutoka Dar es Salaam hadi hapa Mwanza na kwenda mbele kama ilivyosema Kigoma na maeneo mengine. Imesemwa vizuri kwamba tunatekeleza mradi huu kwa vipande vipande, na leo hapa tuko kwenye kipande cha 5, lakini katikati tumeruka kipande cha pili, kipande cha 3 na cha 4. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kipande cha 3 na cha 4 tayari tumeanza kukifanyia kazi na si muda mrefu kazi katika sehemu hiyo itaanza. Ndugu zangu, usafiri wa reli ni mzuri na wa uhakika na wa gharama nafuu kwa kusafirisha mizigo na abiria umbali mrefu. Hivyo basi ujenzi wa reli hii utaleta manufaa mengi kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa na nchi yetu kwa ujumla. Faida zimetajwa nyingi. Msanii wetu Barobaro ametutajia baadhi ya faida, nami nataka nizigusie chache. Ya kwanza, kama tulivyosikia, mradi huu unatarajiwa kutengeneza ajira 11,000, na hii ni fursa kubwa kwa wanamwanza ambao mnapaswa kuitumia. Lakini pili, reli hii itapunguza muda wa kusafiri kati ya Mwanza na Dar es Salaam kutoka masaa 17 ya sasa kwa usafiri wa magari na mabasi hadi saa 8 kwa kutumia treni au reli hii. Aidha, reli hii itapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa 40%. Hii itapunguza gharama za bidhaa kwa ujumla wake na italeta manufaa kwa nchi kwa ujumla. Tatu, reli hii itaongeza ukusanyaji wa mapato. Kama tulivyosikia, reli itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kusafirisha shehena ya mizigo tani nyingi tu, kuanzia 15,000 mpaka 25,000. Hii itaongeza mapato ya shirika, lakini pia bandari zetu za Dar es Salaam na Mwanza. La nne ni kwamba reli hii itasaidia kulinda barabara zetu. Kama mnavyofahamu, kwa sasa mizigo mingi inasafirishwa na magari. Hii imekuwa ikisababisha barabara nyingi kuharibika, na hasa kwa sababu baadhi ya madereva wamekuwa hawazingatii viwango vya uzito. Lakini tumeambiwa kuwa reli inayojengwa itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani nyingi, na ukitizama tani zilizotajwa 15,000 mpaka 25 kwa wakati mmoja, hiyo ni sawa takriban na malori au semi trailers 200 mpaka 310 zimekatwa kupita kwenye barabara zetu. Kwa barabara zetu zitakaa muda mrefu zaidi. Hii tutakuwa na barabara zinazodumu kwa muda mrefu. Tano na mwisho, lakini sio kwa umuhimu, reli hii itasaidia kuchochea shughuli nyingine za kiuchumi na uzalishaji, hususan kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, biashara na bila kusahau utalii. Kuna watalii watapanda reli na ni treni zitakazopita kwenye reli hii kwenda maeneo mbalimbali nchini. Na vile vile tutakuwa na mabehewa, kwa sababu treni hii ni ya kanda ya Ziwa. Kutakuwa na mabehewa maalum ya kubebea samaki na nyama, na hivyo kuwanufaisha wavuvi na wafugaji. Kulikuwa na swali ambalo mwenyekiti wa kamati ya miundombinu aliniomba, nalo ni ununuzi wa vichwa vya treni, lakini waziri alishalitolea ufafanuzi kwamba tayari ifikapo Disemba mwaka huu tutakuwa na stoki ya kwanza ya kufanyia majaribio kwenye reli yetu, na stoki inayofuata tutaipokea katikati ya mwisho wa mwaka unaokuja 2022. Lakini stoki ya kwanza ya kufanyia majaribio na kuanzia kazi tutakuwa tayari iko mikononi. Ndugu zangu, reli inayojengwa itakuwa inatumia umeme. Hii ndio sababu serikali inaendelea na ujenzi wa mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere kwa gharama ya takriban shilingi trilioni 6.5 itakayozalisha umeme megawati 2115, ambapo mpaka sasa imefikia asilimia 51.2. Zaidi ya hapo, tunaendelea na ujenzi wa miundombinu ya usafiri kwenye mkoa wa Mwanza.
Kabla sikuja hapa kuweka jiwe la msingi, nimetoka kukagua ujenzi wa daraja kubwa la Kigongo Busisi. Aidha, kupitia ilani yetu ya uchaguzi tunakusudia kuanza ujenzi wa barabara za Mwamanga Misasi Salawe Kahama ambayo ni kilomita 149, lakini barabara ya Magu Bukumbi Ngudu Jorijo kilomita 64 na Kamanga Sengerema kilomita 35. Tunafanya yote haya ili kurahisisha usafiri na usafirishaji. Vile vile, kama mnavyofahamu, tumekarabati meli ya MV Victoria na tunakamilisha ujenzi wa chelezo na meli mpya. Zaidi ya hapo, kesho tarehe 15 Juni nitashuhudia uwekaji saini mikataba mitano ya ujenzi na ukarabati wa meli kwa ajili ya kutoa huduma kwenye bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika zenye thamani ya shilingi bilioni 438.84. Kwa upande wa Ziwa Victoria, miradi itakayosainiwa ni ujenzi wa meli mpya ya mabehewa yenye uwezo wa kubeba tani 3,000 na kukarabati meli ya mabehewa ya MV Umoja yenye uwezo wa kubeba tani 1,200. Alisema hapa nadhani waziri au mkurugenzi mkuu wa reli kwamba Dar es Salaam sasa tunataka iweko hapa Mwanza. Hakutakuwa na sababu wanaotoka nchi jirani waje mpaka Dar wachukue bidhaa zao kwenda kwao. Tutarahisisha kutoa bidhaa zile kuzileta Mwanza ili wazichukulie Mwanza kwenda kwao. Na hili tunadhani litatupa sifa katika ushindani katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, lakini pia na kusini mwa Afrika. Hali kadhalika, kama mnavyofahamu, hapa Mwanza pia hivi sasa tunakamilisha ujenzi wa jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Mwanza. Ni wazi kuwa miradi hii italifanya jiji la Mwanza kuwa kitovu cha usafiri wa biashara na watu kwenye eneo la nchi za maziwa makuu. Na hili ndiyo lengo letu. Mwanza ibakie kuwa hub ya biashara katika nchi za maziwa makuu. Na hatuna sababu kwa nini tushindwe kufikia hapo, kwa sababu tumeshafanya tathmini ya jirani zetu, hakuna ambaye amesimama na kututisha. Tukikaza mkanda kweli kweli, tunaweza kufikia hapo. Pamoja na jitihada tunazofanya serikali, naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa mkandarasi kama alivyosema waziri anayetekeleza mradi huu kufanya kazi kwa bidii ili mradi ukamilike miezi 36 kama ilivyopangwa. Lakini kama alivyosema waziri, akimaliza mapema ni vizuri zaidi, na pengine akimaliza mapema ni sifa kwake kuweza kufikiriwa huko mbele zaidi, kwa sababu vipande bado vipo. Kwa hiyo akifanya vizuri, akimaliza mapema, anaweza akafikiriwa vipande vinavyoendelea huko mbele. Na katika hilo nawahimiza pia wakandarasi wanaotekeleza miradi mingine niliyoitaja hapa Mwanza na kwengine kwenye maziwa kuikamilisha kwa wakati, na hapa naitaka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuimarisha usimamizi. Lakini pia nitoe wito kwa wanamwanza kutumia fursa nyingi ambazo serikali inazileta kwenye mkoa wenu. Miradi hii inayotekelezwa inakuja na fursa ya ajira na biashara. Hivyo wanamwanza, hakikisheni mnatumia fursa hizo. Kwa mfano, pale mbele tunaambiwa kuna kambi inajengwa, lakini kuna makambi kadhaa yameshajengwa ndani ya mkoa wa Mwanza. Makambi yale yanataka kula, yanataka kunywa na huduma nyingine ambazo nyinyi wanamwanza, wafanyabiashara na wengine mnaweza mkatumia fursa hizo kuimarisha biashara zenu. Lakini jingine ni kwamba utekelezaji wa reli pamoja na miradi mingine niliyoitaja inahitaji fedha nyingi. Hivyo basi nawasihi sana wanamwanza na Watanzania kwa ujumla kuendelea kulipa kodi. Kodi hizo zinazolipwa ndizo serikali tunazokusanya na zinazotupa jeuri ya kufanya miradi ya aina hii. Kwa hiyo bila kulipa kodi tutasuasua Katika kutekeleza miradi yetu. Lakini kodi zikilipwa kwa wakati na kama inavyostahiki, itatupa nguvu serikali kusimama na kuendelea na miradi mikubwa hii. Kwa mfano hapa Mwanza tuna kazi ya kukamilisha upanuzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure, na hiyo tunafanya kwa fedha zetu. Lakini pia tuna ujenzi wa hospitali ya wilaya, vituo vya afya na zahanati, zote zinataka fedha za ndani. Pia tuna utekelezaji wa miradi ya maji, pamoja na kwamba tuna washirika wa maendeleo wanatusaidia kwenye maji, lakini sehemu kubwa tunatoa fedha za ndani, pamoja na mradi wa kupeleka umeme vijijini. Miradi yote inahitaji fedha za ndani. Niwaombe sana ndugu zangu wana Mwanza, lakini na Watanzania, tulipe kodi zetu kama tunavyotakiwa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru tena Wizara, Shirika la Reli Tanzania, wadau wa maendeleo na wote washirika katika shughuli hii, kwamba leo mmekamilisha shughuli ya kuja kuweka jiwe la msingi, na ni matumaini yangu na Watanzania wote kwamba shughuli hii kama mlivyoahidi itaendelezwa bila kuwa na changamoto kubwa ambazo zitafanya miradi hii isimame katikati. Lakini niwaambie, kama kutatokea changamoto, serikali ipo, wizara ipo, naomba tufanye mawasiliano, tuondoe changamoto ili miradi hii ikamilike kwa wakati. Baada ya kusema hayo, kwa unyenyekevu kabisa ni muombe Mungu abariki miradi yetu hii, lakini Mungu aibariki Tanzania, Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.